Ndaki kweli kweli, ni shabiki wa Simba.
Sawa, tumeona Mgunda amepewa timu mchezo wa 7 mfululizo. Umeona hajafungwa mchezo wowote au hajapoteza mchezo na amefanikisha kuweza kuibuka na mabao sasa 15 ndani ya Simba. Hii ikoje hii Mgunda na Simba hii?
Unajua Mgunda bwana ni kocha. Yaani ukitaka kuangalia haya yote ujue wakati yuko Coast. Coast mwanzo ilikuwa inafanya vibaya sana. Lakini baada ya kuja Mgunda ile timu yakaibadilisha ikawa inafanya vizuri mpaka ikasababisha kuwepo katika ligi hii ambayo tunaendelea nayo. Unaona bwana? Kwa hiyo Mgunda kutokana na ubora wake ambao alikuwa naye kule, ambao alikuwa anaonyesha kule Coast, na ndio sisi Simba tukamwangalia tukasema huyu kocha anatufaa kuendelea kuifunisha klabu ya Simba. Unaona bwana? Mgunda ana tabia kusoma mchezo. Hata kama ukiangalia mechi ya fainali ya Coast na Yanga, Mgunda alikuwa yuko makini kuhakikisha timu yake inafanya vizuri. Lakini unajua hao wenzetu Yanga bwana, watu wabaya sana katika mambo ya fitina fitina, mambo ya uchawi uchawi, yani wanazingatia sana uchawi uchawi. Yaani ndio wanamaliza mpira wao, na ndio maana katika mechi za kimataifa wanakuwa hawafanyi vizuri. Sisi wanatakiwa kubebwa. Sisi tunafanya nini utaratibu kuchagua kocha mzuri. Kwa hiyo Mgunda kutokana na mechi 7 amecheza mpaka saizi tuna goli kama 15. Huyu kocha sisi anatufaa. Na ndio kocha ambaye sisi tunamhitaji. Tuwe na kocha mzawa ambaye anaweza kufanya vizuri kama alivyofanya nani? Kibadeni. Sawa, finali kombe la Klabu ni kafu 93 tulifika sisi. Na hamna Tanzania hii kocha wote mgeni ambaye amefikisha Simba finali, hakuna. Klabu yote iwe Simba, Yanga, Mtibwa, nani sijui, hao wote ni utopolo tu.
Kwa hiyo Mgunda anafuata nyayo za King Kibadeni Mputa sasa.
Yes, exactly. Ni sahihi kabisa umeongea hivyo. Yaani Mgunda yuko vizuri na yeye anafuata nyayo za nani? King Kibadeni Mputa, ya almaarufu Mputa. Kwa hiyo tunataka makocha kama hao, wazawa ambao wanaweza kufanya vizuri katika nchi hii. Unaona bwana? Kwa hiyo kwa mawazo yangu mimi, lakini kwa mawazo yangu mimi, yani kama ingekuwa kuna uwezekano mimi kufika pale kwa uongozoni, nani kwenye uongozi, ningesema bwana, huyu bwana naomba mwacheni timu, msimbabaishe babaishe, akae yeye na Matola. Matola nashangaa watu wanapiga pia kelele sema Matola, Matola, unajua kama Mgunda amekuja pale Simba, lakini akawa anaangalia bwana, bwana timu iko ikoje. Kwa hiyo Matola na Mgunda wakikaa pale mambo yatakuwa vizuri kabisa.
Kwa hiyo wana Simba hamna haja tena ya kocha mzungu.
Kwa nini? Wakazi gani? Hatutaki. Mimi sitaki. Nafikiri washabiki wenzangu jamani mnasemaje? Hatumtaki sisi mzungu hapa kwa sasa. Sisi tunataka Mgunda aendelee na timu. Bas. Yaani Mgunda yuko vizuri vizuri kabisa. Yule mtu utaona anakaa namna hii. Sawa? Anaangalia toka nani bwana, sikiza kwanza. Toka Okra. Ingia nani Kennedy. Sawa? Kwa hiyo anaangalia mchezo vizuri. Yaani sifa ambazo alizokuwa Mgunda, kama angekuwa kocha wa kigeni, naamini vyombo vya habari vyote wangemtaja nani? Huyo mzungu. Lakini sasa Mgunda kwa sababu mzawa anakuwa hatajwi. Alafu vyombo vya habari kuhusu habari za Simba wanaziweka kapuni. Ushanielewa? Vyombo vya habari habari za Simba au uongozi wa Simba katika nchi hii katika mambo ya kisoka yani hawatangazi sawa sawa. Sisi ni wafalme katika nchi hii katika mambo ya soka.
Nikushukuru sana.
Unaelewa?
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.